Tunakutana na uchungu mwingi.
Us as people, we don't know that there are different type of pain. Bwana asifiwe.
Sisi kama watu hatujui ya kwamba kuna aina nyingi ya uchungu.
There are four types of pain,
Kuna aina nne ya uchungu,
and the first pain is called consequence pain.
na uchungu ya kwanza inatokana na matokeo ya maamuzi yetu.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
I like my brother here because he has already given the meaning of consequence pain.
Amen.
Pigeni makofi bwana. So, at consequence pain,
Ya kwamba uchungu ambao unatokana na maamuzi yetu.
this is a place where I will major on,
Hapa ndipo mahali nitakita mzizi
and I won't explain it for now,
na sitaeleza zaidi kwa sasa,
but I will go to another pain.
lakini nitaenda kwa aina nyingine.
Another pain is called inflated pain.
Aina nyingine inaitwa ya kwamba
Inflated pain.
hivyo venye amesema.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Inaitwa inflated pain.
Inaitwa hivyo.
This is the pain that is caused due to the surrounding and to the environment of a person.
Hii ni aina ya uchungu ambayo inatokana
Bwana asifiwe.
na mazingira ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
For instance,
Kwa mfano,
let's take an employee. Bwana asifiwe.
wacha tuchukue mwajiriwa.
Here there is an employee who is at his or her boss workshop.
Hapa tuko na mwajiriwa ambayo ako katika duka la mwajiri wake,
And the more the employee tries to do,
na jinsi ambavyo mwajiriwa anaendelea kujaribu,
you find that the boss does not appreciate the employee.
unapata ya kwamba mwajiri wake hampongezi mwajiriwa.
The more the employee does his work with a lot of hard work,
Jinsi mwajiriwa anazidi kufanya kazi yake zaidi,
you find that the boss does not appreciate the employee.
unapata ya kwamba mwajiri wake hampongezi mwajiriwa.
Unapata the boss, he comes and tell the employee that you are just working for me. There's nothing that is yours here. Bwana asifiwe.
You get the boss akimwambia kwamba wewe unanifanyia tu kazi, hakuna chochote chako hapa.
You find that the boss tries, anashusha roho ya ule employee. Bwana asifiwe.
Amen.
That the more that the employee tries to do his work best,
Jinsi mwajiriwa anazidi kufanya kazi yake kwa bidii,
the boss does not see that work.
bosi wake haoni hiyo kazi, ile hali
Instead, anakuja anamkashifu. Bwana asifiwe.
he comes and condemns him.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what we call the inflated pain.
Na hiyo ndiyo ambacho tunaita inflated pain.
That pain is caused due to the surrounding of the employee. Bwana asifiwe.
Na hiyo uchungu inatokana na mazingira ambayo mwajiriwa na ako.
Another pain is called situation pain.
Uchungu nyingine ni uchungu wa hali.
This is a situation, this pain is caused to the situation of any circumstances. Bwana asifiwe.
Hii uchungu inatokana na mazingira ama hiyo hali ambayo uko.
Kwa mfano, COVID-19, praise the name of Jesus Christ.
For example, COVID-19.
The moment that Corona came,
Wakati corona ilikuja,
nobody accepted that it will become a major thing. Bwana asifiwe.
hakuna aliyekubali ya kwamba itakuja kuwa kitu kikubwa.
Other people say that this is hii ni homa tu ile ya kawaida itakuja na ipite. Praise the name of Jesus Christ.
Wengine walisema kwamba this is just a common flu and will come to pass.
But instead, this disease, it took a lot of years. Praise the name of Jesus Christ.
Lakini ugonjwa huu ulichukua miaka mingi.
Because if it's this corona, it took around 2 years. Praise the name of Jesus Christ.
Ugonjwa huu ulichukua miaka 2.
But what people never knew,
Lakini kile ambacho watu hawakujua,
this is only a situation pain.
hii tu ni hali ya uchungu
That it only comes and go.
ambayo huja na kuenda,
That it is only for a period of time.
ambayo ni katika hali tu, ni katika muda tu mfupi.
People at that time suffered and really suffered. Praise the name of Jesus Christ.
Watu katika hiyo wakati waliteseka na wakateseka sana.
Wengine walipelekwa ushago.
Others were taken to their reserves.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
In fact, I was one of them. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tuliekwa mahali kwa gari.
I remember we were put somewhere in the vehicle.
Actually, at that time I was in form 1. Now I knew kama kuna mahali nakuja kuenjoy holiday yangu ni hii time ya form 1. Praise the name of Jesus Christ.
Na hiyo wakati nilikuwa kidato cha kwanza na nilijua kama kuna mahali nitaweza kufurahia ni form 1.
Bwana, Tuliekwa kwa gari moja hadi kwa moja hadi Subukia. Praise the name of Jesus Christ.
We were put in the car one by one unto Subukia.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
And then it was really a tough time. Praise the name of God.
Ninajua ilikuwa wakati kigumu sana.
If I tell you all the plans that I had when I nikitoka shule, nilikuwa najua yani ile vitu naenda kufanya hiyo nyumbani.
Nikiwaambia mipango niliyokuwa nayo when I went home.
In fact, nilikuwa nasomea at a place known at Mai Mahiu Boys.
I was taking my scholarship at Mai Mahiu Boys.
That place, ukiangalia location yake, it is more of a ni ushago tu yani.
Ukiangalia mahali pale, it's kind of a reserve area.
So you can picture that mimi natoka ushago,
Unaweza chukua picha hiyo ya kwamba mimi ninatoka reserve.
Naenda Nairobi. Naenda town.
I'm going to Nairobi.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
I knew that this is the time that I'm gonna enjoy myself.
Nilijua ya kwamba hii ni wakati ambao nitafurahia maisha yangu.
Because the information that we have been given by our teachers,
Kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tumeambiwa na walimu wetu,
they had said that this is a disease that is coming to last long. Bwana asifiwe.
Walisema ya kwamba hii ni ugonjwa ambao utakaa sana.
So you can picture all the plans that I had for a whole 2 good years.
Unaweza chukua picha hiyo kwa mipango ambayo nilikuwa kwa miaka 2.
Hey, little did I know that my parents, Bwana asifiwe.
Kidogo sikuwa najua kwamba wazazi wangu, praise God.
But praise the name of God, all is well. Na the COVID-19 is over. Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe, mambo yote ni mazuri, ugonjwa wa COVID-19 uliisha.
There's another pain that is called the discipleship pain.
Kuna uchungu mwingine ambao unaitwa uchungu
The discipleship.
The Discipleship pain, hivyo venye amesema.
Discipleship pain. This is the pain that is caused due to friends.
Hii ni uchungu ambao unatokana na marafiki.
That this pain does not affect you directly. Praise the name of Jesus Christ.
Huu uchungu haukudhuru Moja kwa moja,
Direct. For instance, mimi and Dennis.
Kwa sababu kwa mfano mimi na yeye,
Dennis is a really good friend of mine.
Mimi ni rafiki nzuri kwake,
And he comes and share the sorrows with me.
Na ninakuja kumwambia mambo kunihusu.
I will take this opportunity to encourage Dennis
Nitachukua fursa hii kumwelekeza mimi,
and I will try as hard as possible
na nitajaribu sana
to stay close to him so that he may know we are in this together.
kukaa karibu na yeye Ili na kwamba jue tuko pamoja.
At this time, you'll find that the pains and the sorrows that he is facing,
Utapata wakati huo majaribio ambayo anapitia,
I will also face them.
Mimi pia nitaichukua iwe ni kama ni yangu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
I will go back to the consequence pain, which is where I'm gonna dwell in.
Nitarudi katika uchungu ambao unatokana na maamuzi.
So this is